Hapa baba amekuja kabla, baada ya kukutana na Rais William Ruto. Safari ya kwanza amefanya ya kimaendeleo ni hapa Marani. Kwa hivyo baba, tunakaribisha hapa. Vile Mheshimiwa Oparanya amesema, mimi niko ngangari tu, kando na yale mengine yote. Mimi kama gavana mlinipigia kura nyingi, lakini vitisho imekuwa nyingi. Nitawaomba tafadhali wananchi watukufu wangu, mnikumbuke katika maombi, kwa sababu safari iko mbele ni ngumu. Lakini kando na soko hili, uwanja huu tulikuwa tumeweka pesa, unaendelea kujengwa, hatujalipa yule mtu. Ile social hall tunamaliza, na ili soko la nje nataka kuhakikisha kwamba limetengenezwa ndiposa ikuwe na sura nzuri. Kwa hivyo town ya Marani ambayo ni headquarter ya Kitutu Chache North lazima itakuwa ni center. Hata hawa ndugu zetu Wajaluo pande hii wanakuja wanafanya biashara hapa, si ndio? Mwisho, mambo ya basari yameongewa hapa. Sisi kama county tulikuwa tayari tumepeana forms na zile forms zimetengenezwa, lakini kuna watu walikwenda wakaandika barua ikaenda COB, wamesimamisha. Na ni MCA, lakini MCA mwenu au kwa huko, lakini MCA wachache, lakini tutasuluhisha swala hilo. Mungu akipenda, wiki ijayo tutapeana checks ambazo zinaenda katika shule. Kina mama wa soko, huyu mtu anaitwa Omari, hakikisha kwamba, kwa sababu nimeona miavuli nimepeana soko zingine, miavuli iletwe hapa, ipeanwe kina mama hapa, waendelee kufanya biashara. Ama vipi? Si mnaona ni rangi ya chungwa? Nikubalie kwa sababu leo ni siku ya baba, atuongeleshe. Siku yangu ya siasa nitakuja niongeleshe nyinyi. Wacha niulize hapa Marani, watu wako njaa? Hapana. Mko njaa? Njaa ya kazi, njaa ya pesa, njaa ya nini tena? Mtu yoyote ambaye anataka kuleta furugu mahali popote, mwambie sisi tunataka tushibe, watu walete pesa, ama vipi?